Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi ama wa channel yetu Ustadh Shafii Online TV, ni mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyopatikana hapa studioni kwetu, tukiwa sambamba na shekhe wetu mwalimu wetu Ustadh Shafi Shomari. Leo ni siku nyingine tukiwa na kipindi tofauti ambacho tunahitaji watu waweze kujua kuhusu Qur'ani na upande wa tiba. Qur'ani inatibia maradhi gani, ama je, imewekewa mipaka au inatibia maradhi yote kwa ushahidi gani? Lakini vile vile haya majambo, bila kupoteza muda, tunawaomba ndugu zetu ambao kwamba mnatufuatilia muweze kuwa pamoja nasi, uweze kusubscribe, kucomment na kushare na kulike, ili uwe wa kwanza kuyapata matukio yanayopatikana katika chaneli yetu hii ya Ustadh Shafii Online TV. Lakini vile vile mchango wako tunauhitaji sana katika kuendeleza majambo haya ya dawa kupitia mitandaoni na sehemu kwinginepo. Sheikh Shafi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh, kwanza nikukaribishe, karibu sana. Na leo tupo na kipindi maalum, tunaweza kusema ikawa ni mada tofauti na zile ambazo tumezizoea za maandiko ya Biblia na Qur'ani. Leo tunataka tuzungumze Qur'ani na maradhi, namna inavyotibu ama je ina mipaka. Lakini kabla ya hapo kuna clip ambazo kwamba zinapita mitandaoni ikimweleza daktari anaitwa Dr. Sule kama sikosei, ni hivyo Dr. Sule akieleza kuhusu Qur'ani na tiba, kwa maana Qur'ani haitibii maradhi yote na akitolea mifano kadha wa kadha. Lakini tunaambiwa pia kwamba tunapotokana na mikanganyiko hii, kitu ambacho huna uwezo nacho cha kukitolea ufafanuzi, kwa maana kutokuwa na elimu nacho, kutokuwa na taaluma nacho, basi huwezi kukisemea kwa uzuri wala huwezi kukifanya kwa uzuri, ila tu pale ambapo ukikutana na hali hizo unapaswa kuwafuata watu ambao kwamba walokuzidi kielimu na kuwataka ushauri, kwa maana wao sasa watarejea kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile na kurejea Qur'ani ndiyo mwongozo wetu. Dr. Sule anasema Qur'ani haitibu maradhi yote. Je, Sheikh Shafi? Na vile vile akasema Qur'ani ina mipaka ya kutibia maradhi, sio kila maradhi yanatibiwa na Qur'ani. Hii imekaaje? Ushahidi huu ukoje? Na ikafika hatua akasema kwamba Mungu ameweka utaratibu huo kwamba haiwezekani. Je, hii inakuwaje Sheikh Shafi?
Kwanza mimi Sheikh Saidi nikwambie kitu kwamba sisi wahadhiri kila mtu asimame katika nafasi yake.
Ndio.
Kila mtu asimame kwenye nafasi yake.
Sawa sawa.
Mimi Shafi kama Shafi unavyoniona, kuna mahala nikifika siwezi kusogea mbele kwa sababu sina utaalamu nako huko ninapokwenda.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo nasema kile kitu ambacho mimi nina utaalamu nacho cha kusema. Kwa hiyo niwaambie wahadhiri na mashehe kwamba kila mtu asimame pale mahala anapofikia kutokana na elimu yake.
Sawa sawa.
Unapokuwa na elimu ambayo haifikii kile kitu unachotaka kukizungumza, ukaamua kutumia akili yako tu ya kichwani, basi inafika mahala unapotosha, na wewe unataka jamii ikuamini hali ya kuwa unachokisema hukijui.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sawa sawa na fundi baskeli tukampa injini ya gari leo, sijui hali itakuwaje.
Hawezi.
Ndicho kinachotokea.
Ndio.
Dr. Sule kaka yetu si tunamjua vizuri sana, na mtu ambaye anajua historia za dini.
Ndio.
Kwenye historia ni mzuri sana, historia za dini, kwenye Biblia mzuri sana, na kwenye sayansi anajitahidi mzuri sana.
Ndio.
Lakini elimu anayokwenda kuiingia ni elimu ambayo inataka ujuzi mkubwa sana. Elimu ya Qur'ani ni pana sana, sio elimu ya kitoto kitoto, wala sio elimu ya kutumia akili yako ili ukaweza kuifanyia kazi. Sasa kiwango cha elimu cha dokta kwenye Qur'ani sio kiwango cha kuweza kuzungumzia maswala kama haya.
Ndio.
Haya maswala mazito sana, Sheikh Said, mazito sana.
Sawa sawa.
Unatakiwa ukae chini usome wanazuoni wanaoitambua Qur'ani, wao wanaizungumziaje Qur'ani, kwa sababu hata hizo dawa zenyewe asilimia kubwa zimetoka kwenye Qur'ani.
Sawa.
Wanasayansi utafiti mkubwa wanaofanya kupitia katika Qur'ani.
Ndio.
Sasa mtu akija na maneno kama haya, wewe unabaki unashangaa, haya maneno huyu anayoyasema kayatoa wapi?
Au yeye anatumia tu akili yake kuyazungumza haya maneno?
Sawa.
Sasa ukiwa unatumia akili yako, kwa sababu Mungu akupa ulimi ambao unaweza kuwashawishi watu wakakuamini kile ambacho unachokisema. Wako watu Sheikh Saidi wao wanasikiza Sheikh Shafi kasemaje, hafanyi utafiti wote wala hana elimu yoyote.
Ndio.
Atakuja tu Sheikh Shafi kwa leo kasemaje katika hilo, Sheikh Nurdin Kishki kasemaje, Dr. Sule kasemaje katika hilo. Hana utafiti wowote wa kugundua kwamba yeye anakufuata wewe kutokana wewe una ladha ya maneno ambayo yeye anamshawishi bila kujua ni nini.
Sawa sawa.
Dini haipelekwi kwa rai ya mtu.
Sawa sawa.
Imam Ali alisema siku moja, lau kama dini ingekuwa inapelekwa kwa rai, basi mimi ningeshauri kwamba hofu tufute chini, lakini Mtume sikasema hofu futa juu. Unajua hofu unafutisha maji juu, sio chini, kwani kunaposhika uchafu wake.
Ndio, ndio, ndio. Ni kweli kabisa.
Ha?
Ni kweli.
Lakini Imam Ali anatoa angalizo hili, dini haipelekwi kwa rai, sio kama haiwezi. Kwa hiyo anakiri katika nafsi yake Qur'ani inafanyaje?
Inaweza.
Inaweza. Ila kauli yake anasema Mungu hakuipangia kufanya hivyo. Swali, aliyekwambia Mungu hakuipangia kufanya hivyo nani?
Sawa sawa. Kwa maana kuna watu hapo watauliza, yapo maneno ya Mungu kwenye Qur'ani yanasema hivyo au
Kwamba Mungu au wewe akili zako,
ndio.
kwa sababu kajibu vizuri kwamba sio kama haiwezi, maanake inafanyaje Qur'an?
Inaweza.
Inaweza. Ila alichokuja kujitia shaka anasema Mungu hakuipangia kufanya hivyo. Wewe kakwambia nani?
Yaani tunaweza tukasema sawa sawa kati ambapo Mungu sasa anaileta ile Qur'ani, wakawa na maushia ushauriano na yeye akawepo au alisikia bwana katika hivi vyote, lakini hivi havihusiki na Qur'ani.
Kawepo havihusiki na Qur'ani.
Sasa kwa nini tuseme mwongozo wetu Qur'ani?
Kwa nini tuseme Qur'ani? Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma.
Shifa.
Na Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema ni jinsia yoyote ya maradhi. Wewe unasema Mungu hakupanga vitu vingi, Qur'ani ifanye vitu vingine. Hili neno hili Mungu hakuipangia Qur'ani, maneno haya wewe unayatoa wapi?
Ndio.
Sheikh Said, unanielewa vizuri lakini ninachokisema?
Nakuelewa vizuri, nakuelewa vizuri.
Kwa sababu kauli yake dokta anasema sio Qur'ani
Haiwezi.
haiwezi, ila kumbe Qur'ani inafanyaje?
Inaweza.
Inaweza. Ila yeye anasema kushindwa kwake Qur'ani kunatokana na Mungu hakuipangia. Swali letu sisi tunalomuuliza, aliyekwambia Mungu hakuipangia nani?
Nani? Ili tuamini sasa.
Ili tuamini kwamba kweli Mungu hakuipangia.
Kweli Mungu hili hajalipangia.
Nikusomea hadithi moja ya Mtume,
Sallallahu alaihi wasallam.
anasema sallallahu alaihi wasallam, faman lam yashfi bil qur'ani fala shafahu Allah.
Allah.
Hadithi ya Mtume iko kwenye Bukhari na Muslim. Asiyeponyeshwa na Qur'ani basi hawezi kupata ponyo la Mwenyezi Mungu. Wanaongea nini huyu?
Ndio.
Eh? Hadithi sahihi. Ndio maana anasema Sule ana tatizo la elimu, ila kwa sababu ana ufasaha wa kusema anataka kutumia mdomo wake sasa kuliaminisha jambo kwa watu, na hatari kubwa mbeleni atajitangaza kuwa nabii. Wallahi nakwambia, kama amefika sasa kuidogosha Qur'ani namna hiyo na hadithi za Mtume zimejaa, asiyeponyeshwa na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, mtu huyo hana nini? Hana ponyo.
Kweli.
Eh?
Ndio.
Lakini yeye sasa anasema Qur'ani sio haiwezi, kwa maana Qur'ani inaweza, ila Mungu hajaipangia hivyo. Haya maneno tunaweka question mark. Mungu hajaipangia hivyo, wewe umeyapata wapi? Endelea kidogo kipande cha sasa.
Umejaribu kufafanua kwenye baadhi ya maeneo ambayo haiwezi kufanya kazi. Kwa mfano umetolea labda mtu ana tezi dume huwezi kumsomea ruqya ya kisheria akapona. Kwa mfano kuna magonjwa mengine yanakuja kwa mfumo ya yani kama kiini macho hivi, yani mtu anaweza kaa ana dalili zote za tezi dume, lakini
Peleka mbele kidogo sasa hivi.
kwa mfumo wa kiini macho haiwezi kutumika.
Kwanza, sio jambo rahisi sana Kujua kwamba hili tatizo, maanake unachotaka kumaanisha kwamba yako magonjwa yasiyo, ana homa kali, mtu ana typhoid ana homa kali, mtu ana UTI ana homa kali. Watatu wote hawa wana homa kali, lakini huyu anasumbuliwa na malaria, huyu anasumbuliwa na UTI, huyu anasumbuliwa na kapanda, alafu unamsomea fankihu ma taba lakum minan nisau mathna wa thulatha wa arbaa.
Rudi nyuma kidogo, pande rudi nyuma
Yani wewe UTI inatibiwa na chlorofenico.
kidogo tu, rudi.
Mfano, amini typhoid inatibiwa na chlorofenico.
Ngoja sasa kidogo, napakosa hapa wewe.
Chlorofenico ukimpa mtu mwenye UTI hawezi kupona. Sio kwa sababu sio antibiotics. Ni antibiotics, lakini aya gani unaitumia wapi? Si inaeleweka sawa sawa? Qur'ani yote ya digestion system, mtu mwenye maradhi katika mfumo wa tumbo au mfumo wa chakula. Kwa hiyo Qur'ani ni tiba. Kwanza inatakiwa ifahamike. Kuna watu wanasema Qur'ani yote ni tiba. Ni kweli, lakini kwenye nini? Kila mahala pana matumizi yake. Haiwezekani leo mtu awe na sheitani kapanda, alafu unamsomea fankihu ma taba lakum minan nisau mathna wa thulatha wa arbaa. Yani wewe hiyo aya utaisoma hata mara milioni 2, shetani hawezi kutoka kwenye mwili, japo Qur'ani ni tiba.
Umemwelewa hapo anaposema?
Ndio.
Anasemaje sasa?
Amesema kwamba Qur'ani sawa inatibu kutokana na watu wanavyosema, lakini kwenye nini? Na akatolea mfano kwamba shetani anataka apande kichwani, lakini unamsomea fankihu ma taba lakum min kapanda kichwani ili umwangamize.
Kapanda kichwani.
Utamwangamiza vipi? Akasema kwamba unaweza ukasoma hata mara 40 usifanikiwe, usifanikiwe na ndoa.
Hiyo fakiu usifanikiwe, mataba lakum, kwa sababu aya hiyo inahusiana na nini? Sasa hii elimu ndogo, ndio maana nasema dokta bado hana elimu ya dini ya Uislamu. Elimu yake anaokota okota,
Ndio.
anaokota okota, hajakaa chini kusoma dini ya Uislamu. Alichofanya yeye anaokota okota na kuleta fikra zake. Anachokusudia hii, anasema kwamba mtu kapandisha shetani, wewe unamsomea aya inahusiana na ndoa, shetani huyo atatokaje? Akili yake ipo vipi? Shetani anatoka kwa kutafsiri aya.
Ala. Sawa sawa.
Yaani anajua ile maana ya aya ile ndiyo inayomfanya shetani afanyeje? Akimbie.
Na ndio maana akatolea mfano huo, kwa maana aya hiyo haimuhusu shetani.
Haimuhusu shetani.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Ndio maana shetani hatoki. Kwa hiyo huwezi mtu kapandisha shetani, wewe ukamsomea fankiu mataba lakum minan nisai, ukamsomea hii aya, akasema minan nisau, lakini ni minan nisai, kuna min harfu tabi'idhi pale, kwamba sasa yeye anasema unamsomeaje aya hii ambaye huyu mtu kapandisha shetani anatokaje?
Ndio.
Tafsiri na mtazamo wa mawazo yake, sio elimu, kwamba shetani kwanza anatafsiri ile aya kisha atoke, kwa sababu ile aya haimuhusu yeye, hawezi kutoka. Hii elimu ndogo hii,
Ni kweli. Ni kweli.
Chachu wa elimu tu.
Yaani hapa sasa napata mifano mingi. Mathalan tunavyoenda kwenye hitma hizi, inakuwaje sasa katika vile visomo tukaja kusoma fayuadhibuhu Allahu al-adhab al-akbar, hali ya kuwa tunamtakia maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunamtakia rehema yule maiti.
Akbar.
Kwa nini tusisome aya zinazohusika na tukio?
Kwa hiyo kwa tafsiri yake ile aya mtakayosema kama inahusiana na adhabu, maiti wenu apate msamaha, labda atapata adhabu kwa sababu mmesomea aya nini, ndio tafsiri yake. Lakini hajui kwamba sio tafsiri inayomtoa shetani. Shetani anatoka kwa sababu yale ni maneno ya nani?
Ya Allah.
Ya Allah, yanamuunguza, sio maana ya tafsiri.
Kwa faida ya watu wote hapa, na ningependa urudie, shetani hatoki ila anatoka
Kwa tafsiri ya aya, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yanayomuunguza yale, wewe humtii hofu shetani.
sadakta. Kwa tafsiri sana.
Kwa tafsiri wewe unasoma yale maneno ya Mungu ndiyo yanayomuumiza yeye, haimaanishi amesemwa kwa tafsiri ipi. Ngoja Sheikh Saidi nikupe mfano wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu kuna kitu utajifunza na utaona Huyu bwana anachokizungumza kweli anakijua?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema la taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu kuwa makaburi. Kwa nini? Fa inna shaitana, hakika ya shetani, yanfiru minal baiti alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara, shetani anakimbia katika nyumba ambayo ndani yake inasomwa Surat Baqara.
Bakara
Shetani anafanyaje? Anakimbia ile nyumba. Yaani ndani ya nyumba yako Sheikh Saidi, ukisoma Surat Baqara shetani anafanyaje?
anakimbia.
Lakini ndani ya Surat Baqara kwa nini shetani akimbie wakati mule kuna aya zinahusiana na madeni, kuna aya za mkataba, kuna aya za kuishi na wanawake vizuri, kuna aya za uchamungu? Kama anatafsiri maneno yanayomfanya akimbie ni nini ndani ya nyumba?
Na hayamuhusu
Hayamuhusu yale maneno
kwa mujibu wa tafasiri.
kwa mujibu wa tafsiri yake. Ndo tunamwambia rudi darasani usome dini. Wewe ni mwanahistoria, wewe ni mwana science, lakini elimu ya dini bado hujaisoma vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo rudi darasani ukasome hizi elimu za dini zikoje. Shetani hakimbii kwa tafsiri, shetani anakimbia kwa sababu ya maneno ya Mungu.
Sawa.
Mtu anapopandisha aya yoyote ukimsomea, ile mitikisiko ya sauti ya aya inayoingia, tena kisayansi kuna mambo mazito nitakuja kuelezea kwa nini ukisoma Qur'ani kuna mitikisiko ya aya ambayo inakuja inaingia kwa yule mgonjwa, inapoingia katika mgonjwa anakwenda kumuathiri yule shetani. Kwa hiyo tumwambie kaa chini usome, huu utoto uliodhihiri, hii ya elimu sio kubwa, yani sio elimu nzuri uliotoa, kwa sababu fankihu matwala inahusiana na ndoa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo shetani hakimbii. Hiyo shetani anakimbia kwa sababu ya maneno ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Tuendelee tumsikilize tena Sheikh Said.
Ndio.
Qur'ani yote ni tiba, lakini aya gani unaitumia wapi?
Msikia maneno haya.
Si inaeleweka sawa sawa? Qur'ani yote kwa mfumo wake imekuwa tiba, pia inategemea wapi unaitumia na kwa tatizo gani.
Lakini hapa Sheikh Said kuna kitu shawishi japo yasiyo ya kweli, anaamua kusema ili kushawishi.
Hii ndio
Tuendelee kidogo tumsikilize. Kwa hiyo tunakwenda mahala pabaya sana.
Sasa nikirudi katika kuelezea juu ya matumizi ya Qur'ani kwamba ni tiba ya maradhi ya kisheitani yote ama hapana, majibu ni kwamba kwanza unatakiwa ujifunze aina za masheitani kabla ya kupata tiba ya mashetani. Aina za mashetani zinatofautiana. Leo kuna majini wanapanda kichwani, kuna aina ya majini hawapandi kichwani kabisa, kuna jini mwingine hapandi kichwani isipokuwa anatumia mionzi kuathiri mwili wa mwanadamu. Aina hii ya shetani, aina hii ya jini, hata ukisoma rukia miezi 6 huyo mtu hapandi, hayupo mwilini, maanake huyo jini hawezi kupanda.
Kwa sababu anakuwa hayuko karibu, hayuko ndani ya mwili. Yeah.
Na wako wagonjwa walioathiriwa na nguvu za mionzi ya shetani, lakini hawapandishwi. Kwa hiyo hata ukisoma Qur'ani miezi 6 huyo jini hatopanda. Tumeelewana sawa sawa?
Ndio.
Maana yake aina hii ya jini ambaye hapandi kichwani, ambaye ukimsomea kichwani haji, ukimpigia ngoma kichwani haji, ukimnusisha mafuta kichwani haji, isipokuwa yeye anakaa nje. Kwa sababu yupo jini anaweza kukaa nje, yeye akatumia mionzi tu kutia maradhi katika mwili. Huyo jini wa kwanza hapandi kichwani, ila ana uwezo wa kutengeneza mionzi, na ile mionzi akaitega na mtu akaivaa, na ile mionzi ikamtia maradhi. Huyu usitarajie utamsomea rukia utamtoa, kwa sababu yeye yuko nje ya mwili. Unachotakiwa kufanya ni kutibu zile athari za mionzi katika mwili wake. Tumeelewana sawa sawa?
Kuelewa, ndio.
Sasa zile athari za mionzi katika mwili wake utaziondoaje? Utachukua kile kisomo utakisomea kwenye maji moja, utasomea kwenye mafuta mbili, utasomea kwenye dawa tatu. Hivi vinavyokuwa vinasaba vinavyotiwa aya ndivyo vinavyokwenda kumsaidia kumtibu.
Utamuelewa sasa anachokisema eh?
Ndio. Ndio pale pale.
Anazungumza kitu asichokijua sasa. Mwanzo huko alisema kwamba huyu shetani mwingine Ukimsomea Qur'ani hapandi. Akili yake ili Qur'ani itibie shetani, sharti shetani afanyeje?
Apande.
Ndo akili yake ilipofika na uelewa na usomi wake. Anadhani mtu ukimsomea Qur'ani akipandisha ndio wewe unapata nini? Tiba. Ndio akili yake ilipofika. Wakati Qur'ani yenyewe ni tiba ya shetani, hata kama akikataa kupanda. Shetani hatibiwi eti kwa sababu kapandisha. Hakuna elimu hiyo. Shetani anatibiwa ikiwa una uhakika tukafanya madhara. Na ukizungumza hiyo mionzi ambayo anaitia shetani akiwa nje, kwani hiyo mionzi haiwezi kuondolewa na Qur'ani?
Inaweza.
Haiwezi kuondolewa na kisomo cha Qur'ani?
Inaweza.
Shehu anazungumza vitu gani? Alafu mwisho anasema kwamba utachukua maji, yale maji utayasomea nini?
Qur'an.
Alafu ndio utampaka nani?
Mgonjwa.
Mgonjwa. Kwa nini usichukue maji yenyewe matupu alafu ukampaka?
Ukampaka
Kumbe hayawezi kutibia yale maji, sharti yatiwe kisomo cha.
Qur'an.
Sasa zungumza nini?
Ndio.
Kinachofanya yale maji yawe tiba ni nini?
Qur'an.
Qur'ani. Sasa unasemaje Qur'ani haitibii?
Basi na kusoma Qur'ani atakuwa maji kama maji.
Yatakuwa maji kama ya kawaida tu. Yanayogeuza yale maji kuwa tiba nini?
Qur'an.
Qur'ani. Kwa maneno yako unasemaje Qur'ani haitibii? Sheikh Said, unaelewa Kiswahili alichokisema?
Na kuelewa vizuri
Maji yako uliyokuwa nayo kwanza yatiwe kisomo cha. Kwa hiyo Qur'ani ndiyo sababu ya kumponyesha yule, isipokuwa unatumia maji kumpaka nani?
Qur'an.
Shida iko wapi sasa hapo? Sisi tunasema Qur'ani inatibia, ila wewe hujui mifumo ya tiba ya Qur'ani kwa sababu si msomi wa Qur'ani. Waulize wasome wa Qur'ani wakufundishe Qur'ani inafanyaje tiba. Ndio basi kitu iko tu, hakuna chengine.
Sawa sawa.
Si unaelewa sasa?
Nakuelewa.
Lakini hivi ni kuishusha Qur'ani. Kasome wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifa. Kasome wanazuoni namna walivyopita katika hiyo aya. Usitumie tu maneno, kasome Atibul Badil, soma iko kitabu. Kitabu kidogo Wiqayatul Insani minal insi wal minal jinni wa kipo. Kisome vitabu tena vya Kiswahili, soma. Utaona wanazuoni namna walivyopita katika hiyo aya na namna Qur'ani inavyotibia maradhi yote, namna Qur'ani inavyotibia. Sasa anathibitisha mwenyewe kwa kauli yake. Na sisi Sheikh Said hatusemi kwamba Qur'ani ndio tiba pekee, no. Sisi tunasema tiba nyingine zipo, lakini Qur'ani ndiyo tiba bora katika hivyo vitu, tibia mambo yote.
Tunaweza
Tena huyu doktori mmoja hapa katika kitabu chake alizungumza mpaka mifumo ya Qur'ani kwamba inatibia mambo ya kiroho na inatibia mambo ya kimwili. Dokta mmoja alizungumza katika kitabu chake hiki, alizungumza vitu Sheikh Saidi vitamu sana, lau kama utaamua kuvisoma utaona. Kitabu hiki hapa Sheikh, kuna doktori huyu anaitwa Hani Muhammad. Huyu anazungumza mifumo Sheikh Saidi ya namna inavyotibiwa na Qur'an, kwamba Qur'an inatibia kwamba maradhi yote. Tena maradhi aliyoyataja, alitaja maradhi ya kikalbia na kibadania, ya kiroho na ya kimwili.
mwili.
Qur'an inatibia. Amsome huyu katika kitabu chake hiki, ataona namna alivyoandika hadithi za Mtume, namna alivyoitumia Qur'ani katika kuponyesha, namna alivyotumia maradhi yote ndani ya Qur'ani. Huyu ni dokta tena, hii imefanyika Florida, Marekani. Madaktari wamekaa wanaichambua Qur'ani. Zungumza nini Sheikh Said? Zungumza vitu ambavyo havijui Sheikh. Hivi vitu vinamtoa kabisa mtu katika Uislamu. Alafu unasema tiba pekee. Hatujasema si tiba pekee. Tumesema na tiba nyingine Mtume kafundisha. Lakini wewe mwenyewe sasa unakiri kwamba Qur'ani ikisomewa katika maji, mgonjwa akapewa akanywa, Qur'ani inafanya kazi. Kwa nini usimpe yale maji matupu akanywa ili akapona? Unajua kumbe hawezi kupona, sharti yale maji yatiwe nini? Ndio sio Qur'ani sasa hiyo.
Qur'an imetibu.
Imetibu. Tuendelee sasa hivi kidogo. Tuendelee watu wapate faida kidogo.
Ndio. Tupo katika mwendelezo wa kukusikilizisha maelezo ili tusije tukaonekana kwamba
Ugonjwa.
tunasema
Sasa ukisema tukisoma mtu kakaa tukasomewa sikioni anapona, hii jambo haliwezekani, kwa sababu kuna aina nyingine ya
Wewe bwana, wewe huwa anasingizia jambo ambalo hatujalisema.
Sisi tunamwambia Qur'ani tiba kwa hali yoyote, kwani tumekwambia lazima umsome sikioni? Ha? Kabadilisha mada. Kashaona kateleza kwamba Qur'ani ikisomwa kitoa katika maji mtu anapona. Ye sasa anasema eti kumsomea sikioni. Tuyasema hayo maneno sisi.
Na hapo hapo pia inabidi ajue kwamba unaweza ukamsomea mtu Qur'ani kwa ajili ya kumtibia hata kama akiwa mbali zaidi.
Unaweza sana.
Inatibu.
Inatibu vizuri sana.
Sawa.
Wala haina shida. Sasa hapo anazungumzia ati kumsomea sikioni. Sisi tumekwambia kumsomea sikioni. Sisi tunazungumzia wewe umesema Qur'ani haitibii maradhi yote. Ndio shida yetu sisi. Mahma kana umesoma Qur'ani umetia katika kikombe cha maji, umesoma Qur'ani umetia katika kitu fulani, umesoma Qur'ani yote, si ndio tunazungumzia hayo.
Sawa sawa.
Tuendelee kidogo.
Shetani lazima upate vitu vya ziada ambavyo vinakwenda kubomoa ile athari ya tatizo katika mwili. Mwingine kapatwa na shetani lakini kapigwa kifungo tu. Shetani hapandi wala hakutengeneza mionzi ya maradhi, kamfunga tu kwa kumtia nuksi asipate kazi, kamfunga tu kwa kumtia nuksi asipate mume, kamfunga tu kwa kumtia nuksi asipate mke. Huyu huwezi kujidanganya kwamba utakwenda utafanya kisomo ukamaliza kisomo nuksi itakuwa tayari imeshakamilika na hapo mtu atarudi. Hapa kuna
Maneno ya kikafiri.
Sana.
Au unasema?
Ni kweli kwa sababu zinanijia aya kichwani kuhusu mambo hayo aliyosema yeye, nuksi, hasadi, kutoa mikosi, hali ya kuwa zipo aya. Tupe ufafanuzi shekhe.
Yaani haya ni maneno kwamba kuifanya Qur'ani eti mtu anakusda na mikosi ukamweka mbele, alafu ukachukua Qur'ani ukaisoma, eti haiwezi kuondoka zile hasadi nuksi aziondoka. Kweli ya. Ni maneno ya ukafiri hasa ya kuifanya Qur'ani. Ndio maana nasema huyu hajui Qur'ani, hajui Qur'ani inafanyaje kazi, hajui Qur'ani inaondoaje husda, hajui Qur'ani inaondoaje mikosi, hajui.
Ndio. Sawa.
Yeye anadhani kuchukua habati nuksi, anadhani kuchukua mavimavi ukamuogesha ndio ile ndio tiba ya nuksi na hasadi. Tunamwambia hapana, hata kama hiyo ni tiba, lakini Qur'ani hayo mambo inaweza.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Zipo haya Mtume alishushiwa, kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada.
Idha hasada
Na najilinda na hasidi pindi anapofanya.
ana mikosi.
Hii ni Qur'ani, ukimsomea mtu hasadi zinatoka. Mtu kapigwa nuksi, fitna, mitihani, faswalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwal abtar. Zipo aya za Qur'ani hizo, na Qur'ani ndo inakuelekeza kwamba wewe unatakiwa ufanye nini. Ndio kazi ya Qur'ani. Huyu anazungumzia yeye kusoma tu, jue. Hazungumzii kwamba Qur'ani ndio inakuelekeza, hazungumzii. Yeye anazungumzia umemsomea mtu sikioni, lakini tiba zote Qur'ani ndio inakuelekeza.
Ndio.
Sasa huwezi kusema Qur'ani kwamba eti sio tiba, uongo, sababu Qur'ani tiba yoyote inakuelekeza cha kufanya.
Sawa.
Yaani huyu anachozungumzia, anachofeli yeye kwamba umeshika hivi Sheikh Said, Allahumma subhana bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabb, ndio anachozungumzia. Kwa hiyo haijui Qur'ani maskini. Sheikh Said, leo tuishie hapo somo lake, lakini nizungumza kidogo kumwambia, kumpa faida. Bado tutaendelea na part 2 yetu. Faida ninayompa hiyo kibiology anazungumzia yeye, kwamba sijui una maradhi hivi hivi kibiology sijui nini.
Ndio.
Mimi nimpe faida kwamba yanatibika kwenye Qur'an.
Ndio.
Kwa nini yanatibika? Sumu ni nini? Ni ugonjwa wa kiaina gani?
Wa kibiology.
Sumu, mwanadamu anapoumwa na nyoka anaingizwa sumu, inakwenda kupita katika mishipa ya damu na kwenda kukaa nyuma yao.
Ni kweli.
Maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad walikwenda mahala kupeleka ujumbe, wakafika kule wakamkuta mtu kaumwa na nyoka.
Sallallahu alaihi.
Historia ndefu ikatishe tu. Wakamwekea mkono alipoumwa na nyoka, wakasoma Suratul Fatiha mpaka wala dhalin, wakampulizia pakapona hapo hapo.
Wakapewa ng'ombe, mbuzi nadhani 40 wale. Wakarudi kwa Mtume kumwelezea. Mtume akasema mmepatia na mimi nipeni sadaka ya mbuzi. Qur'an imetibia haijatibia?
Imetibia.
Qur'an Sheikh Saidi ni muujiza, muujiza hauna mipaka. Namfundisha Qur'ani ni muujiza na muujiza hauna nini?
Mipaka, sehemu yoyote.
Mipaka cha kufanya. Muujiza haupangiwi cha kufanya. Ndio Qur'ani ilivyo. Tumshauri arudi darasani au aseme kile ambacho anachokijua, asizungumze mambo ya dini haya, mambo mazito sana, hawezi kuyafahamu hata siku moja, hawezi kufahamu.
Nimekuelewa sana, na kwa faida ya wasikilizaji wetu tumekuwa ama pale mwanzo nilisema jambo ambalo huna uwezo nalo, kwa maana ya elimu, taaluma, kulisemea vizuri utashindwa, na kulifanya kwa weledi pia utashindwa. Na pia ni watoe hofu watu ambao kwamba wanatufuatilia, haina maana kwamba kuna magomvi, ila tu kwamba katika masala kama haya, hasa haya ambayo kwamba anahitaji elimu kubwa, kuizungumzia Qur'an kama hivi, kuisemea vile kama wewe ni msemaji wa Mungu, yani kwamba Mungu ame
Hapana. Yaani kuna vitu unavisema kwamba eti Mungu hakuipangia hivyo, ili neno hakuipangia hivyo, we Mungu kakwambia kwamba yeye hakuipangia hivyo.
Au kakunong'oneza sasa, semea.
Semea, alafu unawaambia watu eti uchache wa elimu. Madoktori kama hawa niliowataja, mabingwa wa vitabu, madoktori waliokaa Florida wa Kiislamu, wamethibitisha kwamba Qur'an inatibia maradhi yote, ili isipokuwa kwa mwenye kuamini, mwenye kusadikisha, mcha Mungu, anatibiwa maradhi yote.
Sawa sawa. Nichukue fursa hii pia kuwatahadharisha watu ambao kwamba wana nafasi katika sehemu ama sehemu yoyote, unaweza kusema aidha nchi ama vile vyeo vyao, kwamba wakisema kitu wanakuwa na athari kwa watu. Tuwaambie tu kwamba Sheikh Shafi kwamba wale ambao utawaambia chochote usiwazani nao hawajui kitu. Na imani umetumiwa kwenye WhatsApp yako, sio kwanza wewe kuiona. Kwa maana huyu aliyekutumia wewe kwanza alishtuka kuona kwamba hichi kitu kinasemewa tofauti.
Sana. Na hata ukiangalia comment chini, watu wote wanamkataa kwamba hujui Qur'an.
Kwa maana sasa hawa watu wanaosikiliza pia nao wana utambuzi, ila hawana uwezo kama wewe wa kukaa kwenye media na kuyasema. Kwa yoyote vile ambavyo akiona kitu hakipo sawa kwa masala ya kidini, hasa kama hivi leo tunaizungumzia Qur'ani namna alivyoeleza Dr. Sule, ukiona kitu hakipo sawa, lazima watu waliokuzidi elimu mutokeze mbele mulisemee, kwa sababu nyuma yako unaweza ukawapoteza watu wengi kwa mtazamo yako, au sivyo Sheikh?
Na hadithi ya Mtume, min maasiyati lisani an tafuta shay'an bighairi ilm, katika maasi ya ulimi ni kutoa fatwa kusipokuwa na elimu ya jambo hilo, ni moja katika maasi. Na Mtume alishasema inna min ashrati saa, katika dalili za kiyama, an yurfa al-ilmu, ilmu itaondolewa, wa an yadhhara al-jahlu, na ujinga utakuwa mwingi. Ndio hizi zama tulizokuwa nazo, waliokuwa na elimu hawasemi, wasiokuwa na elimu sasa wanasema.
Sawa sawa. Umenikumbusha kitu kimoja. Kuna jamaa mmoja hivi, hiyo ni historia fupi ambayo kwamba naidokeza kwa lengo la watu ambao wanatolea fatwa elimu ambazo hawana taaluma nazo. Aliwahi kutoka mtu akaenda kumuuliza mtu ambaye hana elimu, akamuuliza hivi shekhe, kijana tu wa kawaida ambaye hana utambuzi nalo, hivi kasa analiwa kwa maana haramu au halali? Yule jamaa naye achukua haya maneno, wakaenda kukaa katika vigenge, nao wakaanza kuyasemea kwa watu wengine. Baada ya kufika hapa, nimshukuru sana Sheikh Shafi kwa kuwa pamoja nasi tangu awali mpaka hivi sasa katika kulisemea hii mada ambayo kwamba leo tupo nayo. Ulikuwa nami mtayarishaji wako wa kipindi hichi Saidi Abdallah, nikikuletea matangazo moja kwa moja katika kipindi chetu na katika chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, ni nyumba ya elimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.